Wewe ndio hivyo shoga yangu. Yaani sitaki kuletea labda zozote. Napoenda pale naenda kulianzisha. Ananizoea.
Wewe naye jichetue nice. Hapa mjini utapigwa, utapigwa.
Mganga anipige.
Twende.
Twende.
Mganga anipige. Kama tu mganga mwenyewe anampiga mchungaji, wewe kushinda umekuwa nani?
Wewe mchungaji ile kumbuka alikuwa uongo. Oh.
Haya, wewe naona namba chafu 45, namba chafu sawa.
Tena sio 45, ni 52.
Haya.
Sasa naenda kumuonyesha.
Sawa.
Mmoja huyu.
Nimekusikia nice, nenda kampige. Haya, tutaona. Haya.
Yaani navuta pesa, yaani mganga ndio kufanya kitu gani?
Unataka kufanya kitu gani?
Habari.
Sawa, mambo.
Kwema. Huko kwa yake.
Kuna mishemishe nazifuata huko.
Yaani
Ongea.
Mbona siuelewi?
Hapana, yani taka tu sasa. Huko kwenda.
Kuna mambo yangu tu naenda kufanya.
Ah.
Vipi?
Uko yake wapi umesema?
Nimesema kuna mambo yangu naenda kufanya huko. Mna shida gani bwana? Mbona siuelewi?
Kwani kakaangu usichokielewa kitu gani?
Eti kaka usichokielewa kitu gani haswa? Yaani Hatujawahi kukuona.
mshawahi kuniona? Sasa mtamsindikizaje mtu ambaye hamjawahi kumuona?
Hatuogopi.
Tena ninavyo yani twende huku kwanza. Twende huku.
Twende huku.
Twende.
Ah, usinishike. Sikiliza, sikiliza kwanza. Munipeleke wapi? Sikuelewi. Maana tumekutana hapa, mimi naelekea hivi, nyewe mnaelekea.
Hivyo kaka usichokielewa ni nini? Usichokielewa ni nini hapa?
Nipandishie sauti. Wewe mama wewe. Wewe.
Sasa wewe kaka mbona kama una akili wewe?
Wewe unataka kujiongeza?
Nijiongeze nini? Niambieni hicho cha kujiongeza basi nijiongeze.
Kwa hiyo kakangu umesema uko unaelekea wapi?
Nimewambia naelekea huko, kuna mishemishe zangu. Naenda kutafuta hela.
Ah.
Sasa kutafuta hela tuna mganga wetu hivi. Anaweza akakupatia hela.
Mimi nifanye hivi kakaangu. Wewe kama unataka nikusaidie. Nipe ahadi, unanipa ahadi gani?
Ahadi ya nini?
Nice.
Wewe.
Mbona unafanya hivyo lakini?
Sasa hebu niwaulize, nyinyi mnaongea nyinyi kwa nyinyi au nyinyi mnaongea na mimi?
Tunaongea na wewe.
Sasa mbona mnabishana hapa, mnagombana? Haya, nakusikiliza.
Umesema unatafuta hela, tuna mtaalamu.
Mmoja mmoja, nimsikilize nani kati yenu?
Mimi hapa.
Nakusikiliza.
Nimesema huko tunapoenda huku kuna mtaalamu wetu, twende huku, labda anaweza akakusaidia kwenye swala lako la hela.
Anaweza kukusaidia. Na sharti yake kusaidia unanipa mimi, unanipa mimi.
Yaani mmejitoa kiurahisi mimi kunipeleka kwa mtaalamu. Nataka nini? Niwaulize.
Mimi nataka unioe. Kwa kakaangu, ukikubali tu mimi nakupeka pesa zilipo.
Unafahamu pesa zilipo?
Ndio.
Mnafahamu pesa zilipo?
Ndio. Alafu kwanza nataka uniahidi hizo hela tukikupeleka huko ukafanikiwa, nataka unioe. Sijui unanielewa eh? Hem, kwanza niangalie mtoto nimeumbika, mtoto nimeumbika.
Basi. Tunachokiongelea hapa ni fedha zilipo. Huko kuolewa ni matokeo. Sawa?
Yaani sisi tupeleke kule afu
Basi naenda kama mtaki basi mimi niondoke. Ndio tuelekezane tu, tuelekezane basi.
Haya twende basi.
Nihakikishie hapa mnanipeleka fedha zilipo.
Twende.
Ehe. Haya. Wewe pesa zipo wapi?
Zipo huku. Yaani unaenda kuchota, yaani unaenda kujichotea tu mwenyewe.
Hallelujah.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amina sana, amina sana.
Yes. So today we have a foreigner.
Leo tunaye mgeni.
So all of the street you should be asking on him.
So wote katika huu mtaa wote mnahitajika kumsikiliza yeye.
Because the God is good
kwa sababu Mungu ni mwema
and the Lord is good.
na mwanaye Yesu naye ni mwema.
So here we are able to preach the word of God. Yes.
So leo tupo tumevaa yebo kwa sababu ya kuspichi neno mpya la Mungu,
Yes, yebo, maana yake viatu vya Mungu.
viatu vya Mungu.
So all of people that hear this voice,
So watu wote mnahitajika kusikia hii sauti kote.
the voice of God say
Maneno ya Mungu anasema
in the book of Corinthians 1 chapter 14,
kitabu cha Wakorintho sura ya 15
the verse number 2
ile inasema mstari wa pili,
yes. For he that speaketh,
kwa haya yanayozungumzwa,
Nimesema kuna hela.
Ndio.
Ndeni. Ni wapi?
Ila mimi nikikupeleka huko tu.
Si huko.
Tena ikiwezekana hata ndo ya mkeka.
Nice.
Kwa sababu tupo karibu kufika tu.
Wapi?
Si pale.
Wapi?
Wewe twende tu huko.
Yaani mliko kuwa mnaniambia hela ndio ipo huko.
for he that speaketh in the unknown tongue speaketh not unto men but unto God.
Kwa kile kinachozungumzwa hapa mbele yetu sisi na mbele yenu nyinyi ni kwamba ni neno la Mungu.
Twende.
Twende.
Kashikwe bega vizuri.
Huku mapolini hela.
Unaogopa kitu gani bwana mtu?
Hem, subirieni kwanza.
Kijana, kwani huko?
Huku polini hela natoa wapi?
Sasa huko porini una pazarau ndio kuna hela. Ila huko utakwenda hakuna hata hela. Twende umpeleke.
Twende huku.
Ah, hapana.
Wewe
Twende.
Nisikilizeni sasa, nisikilizeni.
Karibuni.
Mna uhakika huku tunakoenda pana hela?
Ndio, twende.
tena nyingi. Twende.
Wewe dada. Wewe.
Twende.
Hey. Haya.
Karibuni.
Hapa tufike pale.
Asante mganga.
Asante mtaalamu.
Asante mtaalamu.
For man can understand.
Kwa mtu yule anayeelewa.
So the knowledge can come because of the word of God.
So mafanikio yanakuja pale unaposikia neno la Mungu.
However, all of people in that street,
Na vile vile watu wote mlioko katika hii mitaa
you should be changed.
mnatakiwa mbadilike.
And today I have foreigner.
Na leo tunaye mgeni.
He know that he have a good spirit of God.
Mnajua kwamba ni yeye ambaye anaweza akaeleza neno la Mungu.
Amejaa Roho Mtakatifu.
Amejaa Roho Mtakatifu.
Yes. So you can come here, all of them, to listen the word of God.
So wote mnakaribishwa, mnaweza kuja kusikia neno la Mungu.
Yes. So kijana, kwa sababu ya maneno haya, kwa sababu ni mwanzo, naomba leo tulinde, kwa sababu leo najua mtumishi wa Mungu amejaa upako na namwamini sana.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo hapa najua tutaenda kutibua vitu.
Sawa sawa.
Kuna waganga huko kwenye anga langu tumezidikiwa mapepo, majini, waovu wote yani anga langu limejaa sana. Kwa hiyo naomba leo utakaa kama body tulinde.
Basi haina tatizo. Mimi kama mtumishi wa Mungu nakuhakikishia hilo halina tatizo.
Kwa hiyo na mtumishi wa Mungu anaongea Kiswahili na naomba haleluya. Haleluya. Yes. Watu wamesikia yes. Yes, amen, amen. So unaweza kusimama tu. Okay. Nitasimama kwa hivi. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen, amen.
Bwana asifiwe.
The Holy Spirit.
Karibuni.
Asante mganga.
Karibuni sana. Wewe kijana, wewe sio mchungaji.
Hapana.
Wewe ndiyo kaa hapa. Wewe toka hapa. Wewe sogea huko. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana mganga.
Karibuni tena sana.
Asante.
Asante mganga.
Ndio.
Unavyomuona huyu hapa mbele yako sura ngeni.
Ndio namuona.
Namkaribisha ajieleze ana shida gani, maana mimi siwezi kumsemea mtu.
Ndio, acha na kimdomo mdomo sana. Sio namuuliza mwenyewe ndo ana shida. Sema kijana, shida yako.
Mganga, Mi muda nakuja mpaka kufika hapa kwako nimekutana na hao wadada wawili.
Ndio. Ndio.
Wakaniuliza una shida gani, na mimi kiukweli nina shida ya fedha. Wakawa wamenielekeza twende tukupeleke fedha zilipo. Sikutambua kama hizo fedha nitaletwa kwako. Kwa hiyo kilichonileta hapa mganga, imebidi nikubaliane na hali, nimekuja kwako kwa ajili ya fedha.
Nataka utajiri.
Ndio, nataka utajiri.
Sawa sawa, nitakusaidia. Hadi leo atakuja kukopa kwako. Sikia. Masharti takiwa utoe kafara 10 kwa siku.
Kafara tena mganga?
Ndio.
Kafara tena?
Ndio.
Sasa kafara nazitoaje na sina pesa mganga?
Unakataa?
Kafara zipi?
Unaua ndugu zako. Una wazazi wawili.
Mganga.
Una wazazi.
Hata sina siwezi nikakwambia kama nina wazazi.
Na kupima na binokula. Angalia hapa. Nitakubadilisha kwa kuku.
Nibadilishe tu.
Wewe tulia kusaidie na wewe. Mganga.
Wewe si utulie, wewe unataka hela utaki.
Sasa ndo
Hela zina masharti yangu.
Angalia hapa. Shaona una wazazi wawili. Mtoto wa kafara.
Mganga, kwani hamna nani?
Au hauwezi yani kumpa adhabu nyingine.
Ipo.
Sasa ndo nafikiri namna nyingine.
Inatakiwa kaoge sokoni. Mchana kweupe saa 6 kamili.
Ukikataa na hiyo basi.
Hiyo kidogo afadhali hiyo.
Maskini wako.
Ndio.
Ya bata utoe kafara. Bora utoe kafara.
Saidia, tuliani.
Kwa kwanza
Mama yule, baba yule.
Tulia na kinga. Hii dawa tena kuchanganya. Dawa hii hapa. Utachanganya kwenye maji utakayokwenda kuoga sokoni. Umesikia?
Samaji ya moto ya baridi.
Maji ya moto.
Kwa kama wewe kaka,
Sawa sawa.
Ndio.
kwanza. Mkaka tushakusaidia. Kwa hiyo hapa yani kilichobaki
Kilichobaki ni kunioa tu.
Nyie mna shida gani?
kunioa mganga, unaweza ukanisaidia pia na mimi shida yako. Si unanijua mimi mwanao tena, mwanao wa faida.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukanisaidia tu huyu hapa sasa, yani hapa hapa tunaondoka naye kwa wazazi wake, yani hadi anioe hapa panachimbika.
Na wewe shida yako?
Hivi mganga,
Hiyo.
hivi mganga,
Kwa kifupi nataka nioe.
Sasa.
mganga.
Nimeomba mme mchumba handsome,
Yaani wewe unakuwa
Hivi unawasikia vizuri?
nimepewa mtu mwenyewe.
Hawa mabinti zako vichao, unawasikia vizuri, unawaelewa vizuri?
nawasikia.
Wewe mkaka wewe kama ututaki
Hawa sio vichaa, umesikia?
Sasa
utuambie, sio vichaa.
Nitashuka hapa sasa hivi.
Eti
mganga, mimi nina
Ndio.
tumemshangaa sasa si vichaa.
injini moja mganga, nina injini moja ndani ya vifaa viwili, nafanyaje kazi?
Moja. Itafanya inavyojua.
Hapana, kama ni utajiri dawa yako hii hapa.
Mimi nawapa lipata. Natakiwa mzingatie maokoto hapa.
Kama ni utajiri dawa yako hii hapa.
Hakuna kurudisha.
Sitaki kuoa mganga, sitaki kuoa.
Wewe kijana unaleta za kuleta
Hivi zinawatosha?
Zinatosha ndio.
zinawapigania.
Alafu kaka, hayo ni matusi. Kama utujui chokoza, chokoza nyuki yule hatari.
Alafu na nyie binti zangu na makomo yenu mtakuolewa na huyu kijana.
Na wewe bana matusi mganga.
Nitawapa mizimu yangu inajua. Nitawapa mizimu hata mizukule
Mganga. Alafu mganga.
Hivi mganga, wape hiyo mizimu bora, afadhali wape hiyo mizimu, wape hiyo mizimu iwanyoshe kabisa, wape.
inajua. Hakuna usioke. Sasa tulia na makomo yao na wapa limbwata ili wapende.
Naona hao mganga, mimi hata kama unanipa limbwata,
Mabinti mtawapa dawa hiyo,
Ndio.
hata kama unanipa limbwata kwa vichwa hivi mganga, hivi mimi
yani utawaoa utake ustake.
nipo hapa mganga.
Ndio maana dawa zangu zinakushindwa.
Yaani utake usitake mimi hapa kwangu unanioa baba, sijui unanielewa eh? Eh, wewe tumekutoa kote huko afu hapa tunyo siku. Wewe unanijua unanisikia? Wewe hapa ndo
Mganga, mimi labda
Unaenda
nimefika Kilingeni.
niombe ruhusa ya kuondoka, labda niombe ruhusa ya kuondoka.
namgeuza kuwa kidumu wewe, mgeuze kuwa nini?
Mgeuze.
Geuze.
Nyie mabinti tokeni kwanza niseme na huyu kijana, maana neno kaidi.
Hata mimi mganga naondoka, hata mimi naondoka, yani hata mimi
Kuna kuondoka
Mganga, mganga.
naondoka, yani wanapoondoka hawa mimi
Huyu akileta zesheni huyu, akileta zesheni mgeuze hata awe kuku.
wewe ndio.
mganga, mimi nakwambia mimi mwenyewe hapa naondoka.
Nyie nendeni, nendeni, mimi huko
Sawa mganga, lakini akikuletea zesheni huyu mgeuze hata kwa bata. Tunakula nyama sisi.
akazungukeni huku, sawa?
Mkaka mwenyewe kaa ujiongeze, yani kaji ni msukule wewe kaka vipi wewe?
Kugeuza leo kuwa jiwe.
Mbona kwa huna akili?
Nendeni,
Hata ujiongeze.
nendeni, siwe na maneno mengi, sawa?
Na kuelewa baba, tunasubiri. Tunaondoka. Unaondoka unaenda baki wewe, baki hapa baki. Mganga akileta zesheni mgeuze hata kwa kuku.
Mimi mwenyewe naondoka. Wewe hakuna kuondoka.
Mimi mwenyewe naondoka.
Sawa, utaondoka.
Rafiki yangu nice, twende maana huyu mtu yenyewe bozonga kabisa. Twende la nice.
Wewe nisikilize kaka.
Tulia.
Sikujui jina unijui. Hapo unapomaliza si mimi na wewe pale.
Sawa, nyie nendeni,
Wewe tumeniita kiustaarabu kabisa.
Wewe mi mwenyewe, mi
nendeni,
Yaani mmeniita
mwenyewe.
Yaani hapa ndo umeabananga, umeabananga, umeabananga. Msajili unataka usafi. Hai.
Kijana, toka hapo, sikuenda kutoka, toka.
Sasa mganga, mimi naondoka.
Kwanza leta hela.
Sasa napataje hela wakati mimi nimekuja kwako kutafuta hela?
Leta hela. Leta hela.
Mganga,
Nageuza kuwa jiwe. Nageuza kuwa jiwe.
hapana.
Nageuza kuwa jiwe.
Shida nini mganga? Mbona sielewi?
Kijana, unaleta ukaidi kwa mganga. Sasa kaa hapo hapo miaka yote. Nitakupeleka kwa wapiga mawe wakupande, utakuwa yaani wakikupiga utakuwa pasuka.
Kwanza kabisa nashukuru
First of all, I thank for you
kwa kunikaribisha katika huu mtaa.
to come on this street.
Mimi ni mgeni kwenye huu mtaa,
I'm the foreigner in this street,
lakini ni mwenyeji kwa sababu Mungu alinionyesha kabla sijafika hapa.
and I'm the man who come and I see you all of all.
Namshukuru Mungu kwa neema hii ambayo watu wengi walistahili au walitamani kuipata lakini bado hawajafanikiwa.
I thank God because of those all of that have been done of this area.
Niko hapa kwa sababu Mungu amenituma akasema, nenda ukapaze sauti zako kama tarumbeta, wahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Israeli dhambi zao.
I be here because of the Israel house that should be here.
Hakika Mungu ataonekana kuanzia mwanzo hadi mwisho.
But also the God should be shown in one, in first and in up the cross, yes, up the cross.
Nasikiliza, Mungu aliyewaongoza wana wa Israeli
I listen to you. God who come with Israel
katika bahari ya Shamu
in the ocean of Sham,
akawapitisha sehemu ambayo hamna njia,
who come, where is the what? Can you repeat?
sehemu ambayo haina njia, aliwapitisha sehemu ambayo haina njia.
The area is the west area.
Maadui walishangaa.
Pale the way of duty.
The way of duty, yes.
Yes, maadui walishangaa wakasema, imewezekanaje?
The enemies should be,
Ask for him.
the enemy should be asking for him.
Sasa nataka useme kitu kimoja leo.
Also, I need you to say something.
Sema Mungu wetu ni Mungu wa yasiyowezekana.
So the God is the God who is, knows the all of things that have been able, disabled.
Ni Mungu ambaye hafananishwi na vitu vya kawaida.
Is a God who not is similar with something which is not good. Yes.
Ukimfananisha Mungu, ukijaribu kumfananisha Mungu utachanganyikiwa.
When you like to let the God and the other, you can be collapse.
Sikiliza sasa, kipindi nimekanyaga kwenye hii ardhi,
Listen. When I put my foot in this area,
nimeona kuna nguvu au kuna ulimwengu mbili tofauti.
I see the two.
Let's cook.
I see the two rice cooked. Yes.
Kuna ulimwengu wa roho
The spirit. Yes, the spirit of God.
na kuna ulimwengu wa giza.
And the spirit of bad.
Aya, sikia sasa nikwambie.
I listen here.
Sikiliza.
Listen.
Siku zote Mungu ni mshindi,
All of them, God is the winner.
hata kwenye mazingira ambayo hayaonyeshi ushindi kwa kawaida.
Also, all of the areas that are not winned.
Sasa leo nimekuja kuvunja hizo ngome
Also, today I'm come to break down what?
ambazo,
Breakfast.
kuvunja hizo ngome
Breakfast, yes.
ambazo zimetanda kwenye ile anga na kwenye hii ardhi.
That have been here in this atmosphere and in this area.
Sikiliza watumishi wa Mungu, tunaenda kwanza kuomba kwa ajili ya kuhakikisha Mungu anakuwa pamoja na hili eneo.
See, we are going to pray of this area.
Sasa tunapoingia mbele za Mungu, kwanza
Also, we are going to pray of this area.
ombea hii ardhi ambayo tumeikanyaga.
Pray with this area that should be put in our foot.
Adui ana mitego ya kukamata watu
Enemies should have been able to stick the whole hand of this area.
kupitia ardhi,
To using this area,
kupitia anga pia.
using atmosphere.
Sasa leo tunaenda kuliteka
Also, today we are going to close it
kama vile Elia alivyoteka lile anga kipindi
with like Elijah that Elijah who going to, yes,
Kipindi ambacho mvua ilikuwa haionekani,
When the rain should be not appear,
ayayaya, aliweka lile anga
should be seen that this area
katika mamlaka yake,
is not territory or authority,
kwa sababu tu alikuwa anamwamini Mungu.
because he believed on God.
Sasa leo na sisi tunaenda kuteka ili anga.
Also today we are going to cross this area.
Sema tunateka anga.
Today we are going to cross this area.
Sema tunateka anga.
Cross this area.
Sema tunateka anga.
Area.
Tunaliteka ili anga sasa kwa jina la Yesu aliye hai.
We are going to take this area. Jesus of
Damu ya Yesu inanena mema, itaenda kutusaidia.
the fire blood of we are going to help us.
Sikiliza, najua mnamfahamu Mungu ya kwamba ni Mungu asiye wa kawaida.
Listen, I think you know the God that is a God who is good.
Nataka tukaombe sasa ili tuone matokeo ya Mungu aliye mkuu.
We are going to pray now in order to see the result of God that is good.
Tuingie mbele za Mungu tuombe.
Come in front of God and let's pray.
Naomba uombe kwa serious sana, kwa sababu kuna vita isiyo ya kawaida.
Let's be praying serious way.
Mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu,
The King of Kings is here.
ninasimama mbele zako sasa.
We are talking about this Jesus.
Riboseketeteteremaya sikarebe zako nimeshindwa kuzishona.
Mama.
Nguvu zozote ambazo
The powerful all
zinataka kuinuka kwenye hili eneo, kwenye hili anga, hazina mamlaka, na leo zinaenda kuanguka
should be here in this area. In this power should be an area. And they should be
Huyu ni yule mchungaji. Mizimu, saidieni. Haya, najua ni wewe mchungaji na kupata huko huko.
Hey, mganga. Hey. Mbona simama?
Nakupata huko huko.
Ulikuwa umenigeuza kuwa jiwe.
Ndio, unawafuata ni huko huko. Aya.
Tatizo gani wewe? Eh?
Wewe nini si unasemaje sasa? Nini nimekusaidia tena unasemaje? Nimekusaidia ni hapa mchungaji kaja huko.
Umenisaidia wewe wapi? Wewe mwenyewe na wasiwasi hapo.
Aya.
Niangalie kwanza.
Aya.
Hey. Tena ya kuwashe vizuri mbwa wewe.
Wapi? Yaani wewe kijana unakaidi. Tegeza kwa miguu ya bata.
Sasa manani yako madude yako hayo.
Wewe.
Unaniletea
Aya. Aya. Ndio kijana kuja kwake.
breakdown.
kwa jina la Yesu aliye hai.
Name of God.
Aya, naona moto, naona moto, naona moto unawaka.
I see the fire. The fire.
Aya, naona moto.
Wewe kijana nakupata huko huko.
kufa.
Nawapata sasa huko huko. Huyo katika Yesu nawapata huko huko. Nawapata huko huko. Nawapata huko huko.
Fire the and this the pure and so be here
Huo moto wa Yesu unaenda kuondoa kila aina ya vifungo ambavyo vimewekwa kwenye hii ardhi, ambavyo vimewekwa kwenye hii ardhi.
in this area.
Kwa jina la Yesu, funguka, funguka.
In the name of Jesus. Kumbuka. Finish.
Rebosi kentere mama, rebosi kentere mama mama, ya papa papa, raka papa papa yaka, rapa papa papa.
Mama, mama.
Waganga sikia, hamna mamlaka na hili eneo, hamna mamlaka na hili eneo, hamna mamlaka na hili eneo.
You have no power in this. You have
Enyi waganga msikie, nawaambia neno la Mungu aliye hai.
power.
Oh, omba kijana, omba kijana, omba kijana, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, ninapasua, ninapiga kwa jina la Yesu aliye hai.
Pastor.
Namuona ameanguka mbele yangu, huyo hapo namuona.
Fire!
Yes, Lord, you are the Almighty.
Fire! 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 Fire!
Wewe ni Mungu asiyewezekana.
Fire! Huyu ni mganga sana.
Moto wa Yesu aliye hai.
Nani mchungaji? Mpige, mpige.
Lakini ndio huyu niliyemuona juzi huyu.
Huyu anatuzuilia sisi tupate waganga.
Tulia, naomba mtulie.
Anatumiza sana huyu mganga. Hey, stand up.
Sikiliza, sikiliza, nataka niwahakikishie, nataka niwahakikishie, hakuna nguvu,
Wewe ni nini?
Unaona anachokifanya?
Zitakazoshinda. Sikiliza, hii yote ni namna, ni mbinu tu za shetani ambazo haziwezi kushinda kwa namna yoyote.
Unaona anachokifanya?
Tulia, tulia kijana, usihofu.
Unakiona? Anadharau sana mganga.
Tunaye Mungu aliyeweza kuwavusha wana wa Israeli bahari ya Shamu.
Yes. We see the
Maadui walianguka, maadui wakaangamia.
yes.
Fire! The name of Jesus.
Yes. Fire!
Sema hivi, leo utasalenda, leo utasalenda, leo utasalenda.
Fire! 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 Fire!
Aya, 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 aya.
Fire!
Aya, aya, aya. Hiyo mizigo ambayo ulibeba ukaja nayo hapa, oh ya fire, kwa jina la Yesu aliye hai. Usijaribu kumtega Mungu au usijaribu kumfanya Mungu ya kwamba hana nguvu.
David. Fire! Fire!
Sikiliza sasa, hautaangamiza tena vijana kwa mawazo yako yaliyo ajabu.
No, no.
Fire! The name of Jesus. Rakapaya repopo yakata sikaraba zako nimezindoa ya popo sikata.
Huyu anasumbua sana. Kwa jina la fire! Hey! Wait! Wait! Pastor, pastor, pastor. You see?
The name of Jesus, go there.
Fire! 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 Fire!
Go there.
Shuka, huyu ni shetani kabisa.
Ndio.
Huyu
Shuka pepo.
Ndio.
Sikiliza, yaani siku zote usiogope, kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi.
huyu kijana ni shule.
Ndio, ndio.
Na nawaambia tu kweli kwamba kuna matokeo makubwa sana kwenye hili eneo, kwa sababu Mungu anaenda kutenda.
Huyu lazima na ukweli sadaka zetu sisi zinaendaga kwa huyu.
Sikiliza niwaambie, walipoanguka wengi watasimama wengi.
Anadharau sana.
Kuna sehemu walianguka wawili, au wataenda kusimama 20, wataenda kusimama 60, kwa sababu nguvu za Bwana zimefika.
Ndio. Ndio. Yes.
Sema haleluya!
Hallelujah.
Haleluya.
Fire!
Kwa jina la Yesu aliye hai.
Fire!
Kwa jina la Yesu.
Fire! Fire juisi. Alafu nifanyia mimi.
Baba, katika jina la Yesu.
Fire! Yes, fire!
Baba, katika jina la Yesu.
Pastor, I see.
Baba, katika jina la Yesu.
Fire! Fire!
Fire!
Pastor!
Katika jina la Yesu.
Fire! Fire!
Yakokopaya.
Yes!
Katika jina la Yesu.
Fire!
Baba, katika jina la Yesu.
Fire! Fire!
Baba, katika jina la Yesu.
Yes.
Baba, katika jina la Yesu.
We see the fire of God.
Baba, katika jina la Yesu.
You see?
Baba,
Leo unaenda kujitoa kwa Bwana.
Tunaziachilia sadaka zetu.
kuomba.
Sasa wewe ndio mtu wa kwanza ambaye nimekufuata kwenye huu mtaa.
Nirudi nyumbani nikalipa kuomba Mungu
Nimekuja na matunda na leo Mungu anaenda
Yes.
nitarudi
kujivunia matunda
Father, in the name of Jesus.
chana na huyu mganga.
shambani mwake.
Father, in the name of Jesus.
Mganga tapeli.
Jina la Yesu aliye hai.
Nilienda mara ya kwanza nikitaka maarufu, akanikataza, akaniambia mimi na sura yangu siwezi kuwa maarufu.
Jesus. Boga, boga, boga. Oh. Oh.
Ona leo anaanguka. Ee Mungu nisaidie
Walikurithisha
We nani?
mimi nipate na maharage.
uganga.
We nani?
Ushindwe.
Amen.
Kijana mdogo kama wewe unafanya mambo ya uganga. Tulia.
Pray, pray. Fire, fire,
Tulia kwa jina la Yesu.
Ashindwe, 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 ashindwe.
fire, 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 fire. Yes, yes, asante. Fire, ungua, ungua. Yes, ungua, ungua. Amekufa. Asante.
Amekufa.
Sikiliza.
Mkosi wote umeisha.
Kijana alivalishwa milki ambazo hazimhusu.
Kwa kweli yani, na kitambaa hiki.
Na nakwambia kijana, leo unaenda kubadilika.
Amen.
Ulipataje uganga kijana?
Ongea, ana pepo la kiburi.
Ulipataje uganga? Na kuongelesha kwa jina la Yesu, ongea.
Kusanya hizo protocol, kusanya hizo.
Uganga ulipataje?
Babu aliniridhisha.
Nina simu kubwa pastor. Hiyo lazima tumweke mtandaoni. Unasema babu alifanyaje? Protocol shika.
Aliniridhisha.
Jitahidi, jitahidi. Sadaka tutazipata wenyewe.
Kuna mtindo mmoja
Huyu tukishamweza sadaka tunazipata wenyewe.
wa kuwapa majina watoto, majina ya babu zao.
Ndio hiyo. Yes. Ndio.
Ukimpa mtoto jina la babu yake, mweke madhabahuni umuombee.
Kwamba mchungaji unataka kuniambia huyu mtoto
Huyo kijana alipewa jina la babu yake.
mbona kuna muda anabadilika?
Ninaonyeshwa vizuri sana rohoni, naonyeshwa.
Oh, the glory of God.
Alirisishwa kwa sababu uganga ulikuwa wa babu yake.
Wa babu.
Baba yake akaona amrithishe kijana kwa sababu ni mtoto wa kwanza kwake,
Au sio?
Ndio.
wazaliwa wa kwanza.
Au sio?
Tulia kwa jina la Yesu aliye hai.
Ameona
You.
Tulia,
mnasikia?
Fire.
tulia.
Fire.
Hakuna mshindwe kunitoa namna hiyo.
Fire, fire.
Fire.
Rekosi kataya repepe ya kapapa
Au hiyo.
For all of people that here.
yabosi katata yata rekepepepe ya kapaya.
Listen. Na mje muone kabisa mganga tulivyomwangusha akiwa na vitu vyote. Hakikisheni mnapokuja mje na sadaka, kwa sababu tunaamini kwamba Mungu yupo.
Hebu mchungaji lamba hapo keki 500 hiyo, 500 hiyo.
Ahe. Leo kazi ipo, ameanza.
Sikilizeni, sikilizeni.
Tunayo. Naam.
Kuna wakati mtu akiwa amebebeshwa hizi roho hata akili zinamtoka kwa sababu sio kawaida.
Mchungaji, supu ya mabaki tamu Supu ya mabaki tamu mchungaji, hapo mimi naongea naongea.
Unaona? Sasa wewe nakunyamazisha. Ayayaya. 1 2 Fire!
2 2 Tupeleke kabisa.
Naenda kusalenda.
Weka fire fire.
Ayayaya.
Fire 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 fire
Fire!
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 Yo, wewe nani protocol nilikwambiaje? Protocol Pastor Lucy.
Wewe unanishika mimi na nijue.
Basi angalia.
Mrudishe huyu.
Mtoe aliko, mrudishe alikotoka.
Fire! Fire!
Tayari bado na nguvu, si ndio?
Fire!
Fire! Name of Jesus.
Unaacha.
Fire! Fire! Fire!
Unaacha ndala. Aya.
Takiwa uombe kwa mamlaka. Na wakati unaomba inatakiwa uamini, usiogope, kwa sababu na Mungu aliye hai.
Huyu mtu huyu mganga anasumbua sana. Ndio aliyechukua waumini wangu, aletee sadaka mbele leo. Mimi nasema naye ingawa ananitisha, alishakubadilisha mtu huyu. Huyu anabadilishaga watu kwa nyani, tumbili. Ashabadilisha mtu kwa mbwa.
Mrudishe kwa
Kwa neema ya Mungu watarudi maadui wote.
Yes.
Waumini wote walioondoka watarejea.
Yes.
Don't touch me.
Mpe fire.
Don't touch me.
Mpe fire. Mpe fire tena. Mpe fire. Mpe fire. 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 Fire.
Wow, usishike.
Lete huko.
Usishike.
Huko. Wewe lazima.
Tulia.
Umemchukua ya kutosha eh? Huyu tumepata.
Ndio nimemchukua.
Unakaza kwa
Fire! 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 Fire!
Nakwambia hivi,
Unachekelea maovu wewe tu.
Fire!
kuanzia sasa, sikiliza, kuanzia sasa tumesha seta, tumeshateka hizi mamlaka zote,
Mbinguni. Amani mbinguni.
Teka mamlaka.
tunazo, ziko chini yetu. Haleluya!
Amen.
Ninakupiga.
Yes, piga.
Jiwe la Daudi lilimpiga Goliati na Goliati akaanguka kwa fire. Yote yanawezekana kwa Mungu aliye hai.
All are able in the name of Jesus.
Haleluya!
Hallelujah.
Yaani mchungaji kanipiga hivi. Yaani siku nyingine tukikutana namuua, yaani nasema naua mizimu. Naua yule mchungaji. Yaani mchungaji si haiwezekani hamjanisaidia afu mimi namwacha vipi? Namuua.